Package ya pili ya Roho Mtakatifu ni karama na vipawa. Karama na vipawa. Yaani wewe ukiwa fundi mitambo na ukawa na kipawa cha Roho Mtakatifu, hutakuwa sawa na mafundi mitambo wengine. Wewe ukiwa fundi cherehani na ukawa na kipawa cha Roho Mtakatifu, hutakuwa sawa na wengine. Wewe ukiwa mwanasiasa halafu nyuma yako una kipawa cha Roho Mtakatifu cha kufanya hiyo siasa, hutakuwa wa kawaida. Hakuna atakayesimama mbele yako. Hakuna atakayesimama mbele yako. Hakuna atakayebishana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtapokea nguvu. Kwa lazima uende level ya pili. Ni kweli umepokea uhai, unajua jema na baya, unajua maandiko, unajua kujizuia na dhambi, lakini we need power. Tunahitaji nguvu ya kuambia pepo nyamaza, ondoka katika ukoo wangu, pepo maskini toka, mimi nitasonga mbele. Unasonga mbele. Power. Hizo ndio hatua za Roho Mtakatifu. Analeta uhai, lakini kishaleta uhai hauishi kuwa hai hivi hivi alafu mwoga mwoga, mzembe mzembe, hujulikani julikani. No, Roho Mtakatifu anataka kupeleka hatua nyingine ya pili ya nguvu, ya mamlaka, ya uweza, ya kuamuru mambo yatokee kwenye maisha yako na kwenye maisha ya watu wengine, nayo yatokee.